Na tayari wageni wangu wameshaingia ndani ya studio. Tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na maswala ya TB ikiwa na tiba, na ndani ya studio zetu tuko naye Sarah Muiya ambaye ni TB coordinator kutoka kwa Wizara ya Afya ndani ya kaunti ya Nakuru. Sarah, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante.
Na vilevile pia tuko naye Mr. Steven Maina ambaye ni TB advocate na vilevile pia akiwa health promoter kutoka pia katika kaunti ya Nakuru. Steven, karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante sana.
Nafikiri tutakuwa tumegusia hapo ya kwamba tutakuwa tunazungumzia maswala mengi tu kuhusiana na TB, na tumekuwa pia tukicreate awareness kwa muda mrefu sana kuhusiana na maswala ya TB na kuambia Wakenya kwamba haijalishi ikiwa utakuwa umepata TB, jua ya kwamba TB ina tiba na unaweza kwenda katika kituo cha afya kilicho karibu nawe ukaenda kupata matibabu ya TB. Nafikiri tutaanza na Sarah, maanake wenyewe anasema ladies first. Sarah, tunapozungumzia mambo ya TB, kwanza kabisa tujue nini kwa Mkenya ambaye anasikiliza asubuhi ya leo?
Asante sana kwa wakati umenipatia. Mi naitwa Sarah kama mlivyosikia, ni mhudumu wa afya pale Nakuru County na coordinate TB services hapo Gilgil Sub County. Wakati tunapozungumzia TB, TB ni ugonjwa ambao una tiba na ni ugonjwa ambao unaletwa na bakteria yenye tunaitwa tuberculosis bacilli, na most of the times ina affect pafu zetu, lakini pia inaweza ku affect other parts of the body kama vile ubongo, mifupa, lakini TB haiwezi kuambukiza kwa nywele, meno na pia makucha.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kuna body parts ambazo Steven zinakuwa affected na TB. Ni zipi hizo?
TB wakati mwingi ama watu wengi huwa wanapata TB ya mapafu, lakini utakuja kupata ya kwamba kunayo TB ya ngozi, kunayo TB ya ubongo, kunayo TB hadi ya mifupa.
Ala. Okay.
Unakuja kupata ya kwamba huwa tunasema sehemu ambazo TB haipatikani ni sehemu tatu tu za mwili, ambayo ndio nywele, kuna kucha na meno. Lakini hizo sehemu zingine zote za mwili waweza pata TB.
Ala.
Naam.
Na hii inakuwa spread vipi, Sarah, kwamba tunaweza kupata TB katika sehemu zote hizi za mwili?
Ndio.
Sisi tumezoea ile moja ambayo tunajua inakuwa spread kupitia airborne. Hizi zingine pia ni the same.
TB kwa wakati wote inaanza kwa through the airborne. It is airborne. Kwa hivyo TB inaanza kwa pafu, alafu ndio inaenda kwa pande zingine za mwili kama vile daktari mwenzangu amesema.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hivyo kuna kando na nywele, kando na meno na kando na kucha.
Ndio.
Kuna TB pia ya macho.
Ndiyo, TB inaweza pia kuambukiza kwa macho.
Naam. Unaweza pata wakati hiyo bakteria inapoingia kwa mwili, inaweza baki kwenye mapafu na wakati mwingine inaweza toka na kwenda hizo sehemu zingine.
Okay.
Lakini kwa posa ifike hata kama ni kwa mifupa, lazima iwe imeingia kwanza kwenye mapafu na ikatoka, kwa sababu tunasema ya kwamba TB inaambukizwa kupitia hiyo bakteria ambayo inakuwa kwa hewa. Kwa hivyo unapoingiza ndiposa au tunasema ya kwamba umepata TB. Kwa hivyo inaweza kaa kwenye mapafu ama ikatoka na kwenda sehemu zingine.
Okay. Okay. Kuna specific? Yes, Sarah.
Na pia wakati mtu mwenye ako na ugonjwa wa TB anapozungumza, anaimba, anapiga chafya, pia anaweza kuambukiza watu wengine kupitia hizo droplets.
Okay.
Ndio.
Alright. Na labda kuna specific kwa hivyo yote itaitwa TB tu. Najaribu kuangalia kama kutakuwa na specific name au yote bado ni TB tu.
Sasa tunasema
Hata kama ni ya macho au hata kama ni ya mguu au wherever itakuwa affected na hii bacteria.
yote inakuwa ni TB, lakini wakati sasa imekuwa kwa ngozi tunasema uko na TB ya ngozi.
Okay.
Wakati ambapo iko kwa ubongo tunasema uko na TB ya ubongo, kwa sababu matibabu ya TB ni moja.
Okay.
Tofauti tu inategemea mahali ambapo iko. Kwa mfano ikiwa kwenye mapafu utapata ya kwamba inatibiwa ama tunaitibu kwa muda wa miezi 6. Lakini wakati ambapo inatoka inaenda kwenye mifupa ama kwenye mgongo unapata kwamba muda wa matibabu unaongezeka. Tunaweza itibu hadi kwa muda wa mwaka moja.
Okay.
Kwa hivyo yote ni TB, lakini sasa itategemea iko mahali gani. Naam.
Okay, yes, sir.
Nikiclarify kidogo, kuna aina mbili ya TB. Ile tunaita PTB, ile ina
Okay.
Kwa mapafu, alafu ikitoka nje ya pafu inakuwa ni extra pulmonary TB.
Okay.
Kwa hizo sehemu zingine zote.
Okay.
Yeah.
Hii bakteria iko na specific name ambayo inasambaza au inafanya mtu awe na TB? Kuna specific name ya hiyo bakteria?
Naam.
Ndio.
Yes, inaitwa Mycobacteria.
Inaitwa Mycobacterium bacteria.
Okay. Na ina spread tu yenyewe naturally.
Naturally, wakati mgonjwa wa TB anapokohoa, anapo sneeze, inapoenda kwa hewa inatambaa. Sasa unapata wale ambao wako karibu naye wanapoingiza ile hewa wanakuwa pia wanapata TB.
Okay. Okay. So Sarah, that means ya kwamba sote tuko katika athari ya kupatikana na TB.
Ndiyo.
Tunaweza kuprevent vipi basi kutopatikana na TB?
Kitu ya kwanza ile tunahitaji kukua na umakini nayo ni kuweka zile preventive measures. Kama mahali kwenye kuko enclosed, kama room yenye ina ventilation mzuri, tunahitaji tufungue madirisha ndio hewa safi iingie, ndio ile TB isiweze kusambaa.
Okay.
Pia kama ile room tunaishi ni room yenye iko very dark, TB inapenda hiyo giza.
Okay.
Kwa hivyo tunahitaji hewa ikuwe inaingia ndani na pia ile tunaita mwangaza.
Wow.
Mwangaza iweze kuingia pia ndio ile TB iogope na itoke nje.
Okay.
Inauawa pia na jua. So ile kama ni mtu ako na TB anaingia pale, anatoa zile vitu zenye analalia, beddings, anatoa nje kwa jua, TB na inakufa. Pia manguo zingine zenye haziwezi kufuliwa unazitoa kwa nje, unazianika kwa jua, inakufa. Pia kwa njia ingine tunaweza kuzuia ni kuna wale watu wenye wako na exposure zaidi ya kuliko wengine, wenye tunasema wako at risk of TB, getting the TB disease. So hawa watu ni kama watu gani?
Hawa ndio ambao tunasema there are a greater chance ya kupatikana na TB.
Ndiyo.
Alright. Okay.
Ni watu kama gani hawa? Ni watu kama wenye venye nimetangulia kusema, watu wenye wanaishi kwenye kuko enclosed spaces, na mtu mwenye ako na ugonjwa wa TB na wengine wenye wako healthy wakiwa pale ndani wanaweza kuinhale ile mycobacteria bacilli, alafu kama kinga yao imeenda chini wanaweza kupatwa na hiyo TB. Pia kitu ingine ni kama vile nilivyotangulia kusema, watu wenye wanafanya kazi kwenye kuko dim, their environment iko very dark na alafu haina light mzuri, pia hao wanaweza kushikwa na hiyo TB.
Sera, hata kama kwangu nyumbani napenda giza tu na naishi peke yangu, bado niko katika chance ya kupatana na TB au bakteria hii itakuja, manake it's a dark place.
Ile inafanya ushikwe nao kama pale nyumbani kwako ni kama kuna mtu pale nyumbani ako na ugonjwa wa TB.
Okay.
Anaweza kuambukiza watu wengine wenye wanakaa pale kwa urahisi, kama hiyo environment ni hivyo nimesema.
Okay. Alright.
Pia kwa wale watu wenye wako na wanaishi na virusi vya HIV, wako pia kwa hatari zaidi ya kuambukizwa. Ndio sababu tunasema tunataka wafanyiwe ile tunaita TB screening every visit we encounter them in our clinics.
Okay. Okay. Si unataka kuongeza kitu hapo?
Nikiongeza pia kuna wale watu ambao tunasema like wale watoto wadogo au wako exposed. Kuna pia elderly. Jambo lingine ni ya kwamba unapata mtu anapopata TB huwa tunasema immune system yake iko compromised ama iko chini. Kwa hivyo huwa wale ambao pengine hawakuli lishe bora pia wanaweza pata ile TB. Kwa hivyo ndiposa huwa tunahimiza watu ni vyema kuhakikisha ya kwamba tunakula lishe bora kuhakikisha immune system yetu iko strong.
Okay. All right.
Na pia kuna magonjwa mengine kama ugonjwa wa kisukari na pia ile tunaita hypertension.
Yes, sir. Yes.
Hao magonjwa yenye yanakaa zaidi kwa mwili, wenye watu wenye wako na hiyo ugonjwa wanaweza kuwa kushikwa kwa hiyo na hiyo TB kwa uwepesi kuliko watu wa kawaida.
Na tutajuaje kwamba au utadiagnose vipi TB? Utajuaje ya kwamba niko na TB? Steve.
TB huwa tuna diagnose kutumia screening. Ama screening ni ile kuchunguza. Kwa mfano ambapo utapata ya kwamba utakapokuja kwa daktari tunakuuliza ya kwamba una dalili kama kukohoa, una joto, una sweat usiku, mambo ya appetite yako iko vipi, mambo ya weight yako iko vipi, kwa sababu unapata ya kwamba wakati mtu ako na TB unapata ana sweat usiku, anapata ile tunaita fever, unapata anapoteza appetite, na ukipoteza appetite unapata pia inachangia kupoteza weight. Hiyo sasa ni kwa wale huwa tunaita adults. Ukipata nao tukuja kwa watoto pia kuna ile mambo ya joto, unapata pengine mtoto hachezi, unapata pengine pia ile kavi yake ya kuongeza weight unapata si regular. Kwa hivyo inaweza kuwa hiyo bado Ni dalili moja, sio ndio tunaita screening. And then kuna ile testing. So after tume screen, tumechunguza hizo dalili, mambo ya TB lazima tufanye vipimo, tunaita testing, na hizo vipimo tunafanya kwa kikohozi.
Mm-hmm.
So wakati kama kuna mtu ako na dalili kama hizo, tutamwambia kwamba akaweza kutoa kikohozi, tunaenda kupima kwenye lab, na pia hata huwa tunapima pia TB tukitumia x-rays na pia kutumia other body tissues.
Okay. Kwa hivyo nyinyi wenyewe ndo mnajua vile mtafanya screening na vile mtafanya testing ya TB, Sarah.
Ndiyo, tutajua vile tutaweza kushughulikia hiyo ugonjwa ya TB kuscreen, kwa sababu kila mgonjwa ana present tofauti na mwingine.
Mm-hmm. Mm.
Kuna mwenye ako na TB ya pafu na kuna mwenye ako na TB yenye iko nje ya mapafu.
Okay.
So hawatakuwa na the same presentation.
Uh-huh.
So ile itasaidia ule muuguzi ako pale ni vile mgonjwa mwenye amekuja vile atakuwa na present.
Mm-hmm.
Kama ni PTB venye nilisema ina present tofauti kidogo na hii ingine, but kwa vyovyote vile lazima zile venye mwenzangu amesema tunazita four cardinal signs za TB, hiyo kikohozi kwa watu wazima, weight loss, night sweats na hiyo fever.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo ni standard kwa most of the people wenye wako na hiyo ugonjwa ya TB.
Okay.
Lakini watoto pia kuna kitu moja kwa watoto, hata kama anakohoa ako na hiyo tunasema haongezi kilo vizuri, na pia ako na ile contact, history of contact na mtu mwenye amekuwa na TB. Tukisema watoto tunasema watoto wenye wako chini ya miaka 5.
Mm-hmm.
Hao wakishapata ile exposure within 2 years, most of the children wana, kama immunity yao because the immunity is very low, wanaweza kushikwa na hiyo TB. Lakini kuna wale watoto wakubwa kuanzia miaka 5 kwenda juu hadi miaka 14 watakuwa wana present more or less like the adult population.
Mm-hmm. Mm. Okay. Okay. Na currently tunafanyaje kama taifa in terms of TB infections? Tumepunguza infections au tuna infections zimeongezeka? Steve na Sarah.
Ndiyo.
Yes. Uh-huh.
Infections zimeongezeka, lakini tunashukuru serikali yetu pamoja pia na donors, ni kwa sababu jambo la kwanza wamefanya matibabu ya TB kuwa bure.
Okay. Mm-hmm.
Kwa hivyo unakuja kupata ya kwamba wakati mtu anapatikana na TB, anapoanzishwa zile madawa, unapata ya kwamba sasa yeye kuambukiza inapunguza. Wakati unaanza kutibu, kutumia yale matibabu, unapata ya kwamba unakuwa hauwezi ambukiza baada ya mwezi mmoja, miezi mbili. So unakuja kupata kupitia government kutoa huo ufadhili, unapata ya kwamba imepungua. Lakini sasa unakuja kupata wakati kama huu wa mvua, unapata ya kwamba kunayo baridi, unapata watu wanakohoa, watu wako na homa. So utakuja kupata ya kwamba maambukizi ya TB wakati wa mvua inakuwa juu. Kwa sababu wakati kama mimi niko na TB, pengine nimeingiza baridi najipata na kohoa. Wakati mwingi unapata mtu anapokohoa pengine hafuniki ule mdomo wake, anapokuwa na kikohozi unapata pengine hatemi ile kikohozi kwa njia inayostahili. Unapata sasa hata kama serikali inafanya kila juhudi ya kuhakikisha ya kwamba inapunguza maambukizi, lakini bado tunapata ya kwamba maambukizi ya TB yanazidi kuongezeka.
Alright. Msikilizaji, ikiwa ndo mwanzo unajiunga nasi na kukumbusha tu ya kwamba ndani ya studio zetu leo tunazungumzia swala muhimu kabisa kuhusiana na ugonjwa au maambukizi ya TB. Tuko naye ndani ya studio zetu asubuhi ya leo Sarah Muiya ambaye ni TB coordinator kutoka kwa Wizara ya Afya ndani ya kaunti ya Nakuru, na tuko naye pia Stephen Maina ambaye ni TB advocate na health promoter kutoka Nakuru County, TB advocate kutoka Nakuru County na health promoter pia kutoka Nakuru County. Sasa saa ingine mtu anaweza kupima ugonjwa na akapatikana kwamba ako negative, lakini in real sense ako na huu ugonjwa. Is it the same case ya kwamba I can test for TB nipatikane ya kwamba I'm negative but in real sense I'm positive for TB?
Ndiyo. Kuna aina mbili ya TB, ile tulisema ya pafu, ile tunasema BACT confirmed.
Uh-huh.
Hiyo ni ile imepimwa kwa kikohozi ikaonyesha kuna TB.
Yeah.
Lakini kuna ile tunasema clinically diagnosed.
Mm-hmm.
Unaweza pimwa hiyo kikohozi, ufanyiwe uchunguzi zingine zikuwe ziko negative, lakini picha ionyeshe kuna hiyo TB.
Uh-huh.
Na pia wengine kama watoto, vile nilivyosema watoto, kwa sababu ile exposure na TB contact, mwenye alikuwa na TB, alafu ile mtoto ako pale kwa ile nyumba ama karibu na yeye, apimwe apatikane hana, lakini ile signs and symptoms inatuonyesha huyo mtoto ako na TB, tutamwanzisha madawa za TB.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. Na kwa watu wazima?
Yes. Kwa watu wazima pia inawezekana pia, especially wenye wanaishi na virusi vya HIV, Kwa sababu ile HIV inafanya ile kinga ya mtu kwenda chini.
Mm-hmm. Okay.
Ndio sababu wakati mwingine tunawaanzisha hata kama kikohozi yao imeonyesha hakuna TB.
Okay.
Ndio.
Alright. Kwa hivyo in such cases labda ukipatikana kwamba mnaona kabisa kuna signs ya TB lakini mkifanya test ako negative, what do we do?
Tukipima ile vipimo tuone ako negative. Nimesema kuna aina mbili. Kuna ile back to confirm, hiyo imekuwa confirmed mgonjwa ako na TB.
Yes.
Lakini kuna ile tunaita clinically diagnosed. Ule daktari ako pale anamuona yule mgonjwa, anaweza muanzisha dawa kulingana na ile clinical acumen yake, kusema huyu na ame rule out all other causes ya hiyo symptoms yenye amepresent nazo, alafu amwanzishe madawa za TB na ule mgonjwa anaendelea vizuri na kuweza kupona.
Oh. Okay. Na iko na stages labda stage 1 TB, stage 2, stage 3, au TB ni TB tu, haina stages? Steven.
TB ni TB, lakini kuna aina ya TB aina mbili.
Ah.
Utakuja kupata kuna hii TB ambayo TB ya kawaida ambayo matibabu yake ni ya muda wa miezi 6, ama ikiwa kwa mgongo ama kwa mifupa unatibiwa kwa muda wa mwaka moja.
Okay.
Na kuna ile hasa TB ambayo tunaita resistant TB. So utakuja kupata resistant TB, hii ni ile TB ambayo haikubaliani na madawa ya kawaida ya TB.
Okay. Ah.
Sasa unapata
Ndio hiyo umesema unaweza kupata treatment for almost 1 year.
no, hiyo sasa matibabu yake saizi ni above 18 months, miezi 18.
Okay.
Hii ya 1 year ni ile ambayo iko kwa mifupa ama kwa mgongo, lakini hiyo ni TB ya kawaida.
Ah. Okay.
Lakini hiyo resistant TB, hiyo ni ile TB ambayo imekataa madawa na tunaitibu kwa zaidi ya muda wa miezi 18.
Okay.
Na hiyo unaweza pata hiyo resistant TB kwa njia mbili. Jambo ya kwanza, ulipopata hii TB ya kawaida, pengine ilikuwa tu ya mapafu, wakati huo ulikuwa unakohoa au unaumwa na kifua, unapoanzishwa yale madawa, baada ya mwezi mmoja, miezi 2, unapata ya kwamba ile kukohoa imeisha, ile kuumwa na kifua imeisha. Wengi unapata wanaachana na madawa, tunaita wana default.
Okay.
So unakuja kupata wakati mwingi hiyo ndiposa isemekane ya kwamba TB inatibiwa kwa muda wa miezi 6, ni utafiti umefanywa.
Aha.
So wakati ambapo utameza madawa kwa muda wa miezi 2 na ukaassume ya kwamba umepona, hiyo bakteria inakuwa tu imenyamazishwa. Sasa utakuja kupata wakati ambao pia italipuka tena, utapata ya kwamba inakuwa already imekuwa resistant kwa matibabu ya kawaida. Sasa tunasema imekuwa resistant. Jambo la pili ambao unaweza pata hiyo resistant ni ya kwamba yule ambaye alikuambukiza alikuwa na hiyo resistant TB. Then kwa hii TB ya kawaida hii ya miezi 6, iko na phases mbili. Kuna ile ambayo tunaita intensive phase ambayo the first 2 months, and then after 2 months hiyo ingine tunaita continuation up to 6 months ama up to 12 year, regardless penye hiyo bacteria iko.
Okay. Okay. Kuna swali hapa, lakini kuna maswali tutakuwa tunayajibu, lakini kuna mambo ya kuna wale ambao wanasema kwamba nikiwa na TB I definitely have HIV. Sarah, is this true ama ni misconception?
Hiyo sio kweli. Hiyo ni ile tunaita myths. Watu, unajua watu wenye wako tunawaita laymen, wanafikiria, kuna wenye wanafikiria labda mtu amerogwa ama amefanywa ni dawa labda alitumia kitu kama hiyo, lakini sio kweli.
Okay.
TB, mtu mwenye ako na TB si lazima awe ako na HIV, kwa sababu TB inaletwa, inaambukiza kupitia kwa bakteria, lakini HIV ni ile tunaita is a virus.
Okay. All right.
So ni vitu tofauti, microorganisms tofauti zenye zinaleta.
Okay. Yeah, hii ni bacteria, hii ni virus.
Hiyo ingine ni viral.
Yeah, so kuna tofauti kubwa sana hapo.
Kuna tofauti, lakini nikiongea ile kuwa na ile HIV ina predispose mtu kushikwa na TB, kwa sababu ile virus inapeleka kinga ya mtu chini, ndiposa ile TB inachukua hiyo opportunity, ina manifest kwa huyo mgonjwa.
Okay. Yeah. Okay. Okay. Steven, nikishapatikana na TB, what next?
Utakuja kupata kwa ile kituo cha hospitali ambacho umepimwa na ikapatikana ya kwamba uko na TB, utapata ya kwamba huyo daktari ataweza kukupa mashauri na madawa jinsi utakavyomeza, kwa sababu huyo daktari ndiye atajua hiyo TB iko wapi. Kwa hivyo kama iko kwa mapafu, anakuanzisha madawa ya muda wa miezi 6, anakuambia zile tembe utakuwa ukimeza. Unajua kutibu TB TB iko na masharti zake. Number 1, unapata ya kwamba zile tembe utameza inategemea uzani wako. Uko na kilo, uko na kgs ngapi? So utakuja kupata ya kwamba yule yako na kilo 35 na yule yako na 55 wanameza tembe tofauti. Namba 2, itategemea ile TB iko wapi. Kwa hivyo akipata kama iko kwa kifua, anajua utatibiwa kwa muda wa miezi 6.
Okay.
Kwa hivyo daktari atakuongoza, atakupea maelekezo, na pia tunajua ya kwamba TB, madawa ya TB inamezwa after 24 hours.
Yeah.
Kwa hivyo ukimeza leo saa 2, inafaa tena kesho saa 2 asubuhi umeze pia without fail.
Without fail. Manake ukifail nasikia huo unaanza tena hiyo dosage. True ama ni myth na misconception hizi, Sarah, tukimalizia?
Ni ukweli ukianzishwa madawa za TB, watu wengi wanasikia vizuri baada ya mwezi 2 ama 3, wengine wanawacha. Lakini si kweli. Unapaswa uendelee na madawa hata kama umesikia vizuri. Umalize dawa. Kama umeambiwa na daktari wako unatumia dawa kwa miezi 6, umalize miezi 6.
Okay.
Kama TB yako ni ile ya uti wa mgongo, ya mifupa na ubongo, lazima utumie dawa kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo lazima umalize madawa kwa hiyo muda yote yenye daktari amekuambia.
Okay. Okay.
Yeah.
So tukimalizia Sarah, myth na misconception za TB tukimalizia.
Kuna kidogo watu wengine wanasema TB ni genetics.
Yeah.
Ile inatoka kwa wazazi, kwa watoto ama hivyo.
Kutoka kwa mzazi kwa watoto.
So hiyo sio kweli. TB tulisema inaletwa na bakteria.
Yes.
Kwa hivyo kama ni TB, ni bacterial infection, ina tiba na inaweza kupona. Pia sio kurogwa, ile tunaita witchcraft. TB is a bacterial infection, inaambukizwa kwa hewa.
Yeah.
Pia TB hatujaweza kuitoa hapa nchini Kenya. Bado TB iko na WHO wanaturank among the 30 high burden TB countries in the world.
Iko. Wow.
Kwa hivyo tunahitaji tuweze kuendelea kufanya hiyo screening ndio tuweze kupata hizo kesi zenye tunazimiss.
Okay.
Pia chakula zingine haziwezi kutibu TB. TB we said is a bacterial infection na lazima itumie madawa ndio TB iweze kuisha.
Yeah.
Na sio ukweli watu wenye wanavuta sigara ndio wanaweza shikwa na TB peke yao. Hapana.
Okay.
Mtu yeyote, whether ni mtoto ni mtu mzima, wanaweza kuambukizwa ugonjwa wa TB. Na ni vizuri watu wote, kama uko na hizo TB symptoms tumesema, uende kwa kituo cha afya chenye kiko karibu nawe. Matibabu ni bure na pia uchunguzi ni bure wa TB.
Okay. Kuna swali hapa kutoka kwa ndugu yangu Collins Adede, anasema tuzungumzie kuhusiana na MDR-TB. Kuna hiyo na nafikiri tutaizungumzia in the next program kwa sababu tutakuwa tunaangazia the treatment journey ya TB. So nafikiri tutaanza na MDR-TB in the next show. Asante sana Collins Adede. Naona Sama Mani yuko hapa, atakuwa anatuletea habari za sasa mwendo wa saa 3, lakini kuweza kushukuru tu wageni wangu kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Na Sarah, kuna moja umesahau, TB CHIV.
Ndio.
Yes. Asante sana.
TB CHIV.
Yes, thank you so much. Sarah Muiya, TB coordinator kutoka Wizara ya Afya katika kaunti ya Nakuru, na asante sana pia Stephen Maina, TB advocate kutoka kwa kaunti ya Nakuru pia, na pia vile vile he's a health promoter. Stephen Maina, thank you so much kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu. Sarah Muiya, thank you so much pia kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu asubuhi ya leo.
Asante.